Ikiwa ni siku ya Jumamosi ya Julai 26 mwaka 2025, karibu sana mtazamaji wa Niyako TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo zilizojiri kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi la leo, taarifa kubwa ni kutoka kule Kariakoo, Msimbazi, kwa wana Msimbazi. Hawa ni klabu ya Simba Sports Club, ambapo kama mnavyojua na wao pia wameweza kutangaza thank you mbalimbali kwa wachezaji ambao wameweza kuwaacha, lakini pia mashabiki wote pamoja na wanachama wana shauku kubwa ya kuweza kufahamu ni nani anakwenda kutambulishwa ama ni mchezaji gani ambaye ametambulishwa ama mchezaji gani ambaye amesajiliwa kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo katika msimu ujao wa mwaka 2025-26 katika michuano yote ya ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara na mashindano mengineyo. Lakini pia na Simba wamepata nafasi ya kushiriki michuano ya CAF, kwa maana katika upande wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League. Afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kutoa taarifa kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club kwamba tarehe 26 Simba wanatarajia kuzindua jezi mpya za pre-season ambazo zitakuwa na logo ya mdhamini wao mpya ambaye ni Betway. Kama tunavyojua, kabla ya msimu kumalizika Simba alikuwa mdhamini wake alikuwa ni MBet, lakini kuelekea msimu ujao wa 2025, msimu wa mwaka 2026, Simba wameweza kuingia mkataba mpya na mdhamini wao mpya ambaye huyu ni Betway. Lakini mbali na hivyo, baadhi ya majina ambayo yameorodheshwa, tetesi zikisemekana baadhi ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa kimya kimya, lakini ni swala la muda tu kutangazwa na klabu hiyo hadharani. Lakini pia mchezaji wa kwanza ni kutoka kule Singida Black Stars, huyu ni Jonathan Sowah, ambapo yeye pia tayari ni deal done 100% ni mchezaji ambaye anakwenda kuivaa jezi ya Simba Sports Club ya msimu ujao 2025-26. Lakini pia yote kwa yote, haya ni maelekezo ya chini ya kocha Fadlu Davids, ambapo yeye ameweza kusema anaendelea kubaki Msimbazi kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho katika msimu mwingine mpya ambao utakuwa na mafanikio makubwa zaidi. Lakini pia inakumbuka Fadlu aliweza kuifanikisha Simba kuitinga hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ameweza kusajiliwa kimya kimya na zimebaki tu ni swala la muda kuweza kutangazwa ni moja kati ya wachezaji ambao ni kutoka kule ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Nasema kwamba Simba wameenda kuibomoa timu nzima ya Mamelodi Sundowns kuanzia mabeki wa kati, washambuliaji, lakini pia na mabeki wote wameweza kutuma ofa na kuweza kuwasajili. Lakini mchezaji wa kwanza ambaye tayari ni deal done ni Thapelo Maseko ambaye ni raia wa Afrika Kusini, ambapo huyu atajiunga na klabu ya Simba akitokea Mamelodi Sundowns ya kule nchini Afrika Kusini. Na ikumbuke kuwa Thapelo Maseko yupo kwenye hatua za mwisho kumalizana na klabu ya Simba na ni pendekezo lingine chini ya kocha Fadlu Davids. Lakini pia mchezaji mwingine ni huyu ni beki ambapo ameweza kusaini mkataba mpya. Huyu ni Rushine De Reuck mwenye umri wa miaka 26 kutoka ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns ambaye ameweza pia naye kusaini. Ni swala la muda tu kwenda kutangazwa wachezaji wote hawa ambao klabu ya Simba imeweza kuwasajili kimya kimya, lakini nasema ni kwamba ni swala la muda, lakini yote kwa yote Ahmed Ally yeye ameweza kusema kwamba tayari umeweza kufanya sajili zote kubwa na ambazo kila mwana Simba anakwenda kufurahi. Lakini mbali na hivyo pia ameweza kutoa taarifa kusema kwamba wanaogopa kutoa taarifa hiyo kutokana na masuala mazima ya chani. Lakini pia yote kwa yote ndivyo ambavyo kinaendelea, kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club kuelekea msimu ujao mwaka 2025, msimu mwaka 2026. Lakini pia Simba ni deal done lingine ni kwa kiungo ambaye anaitwa Neo Maema, ambapo huyu tayari anakwenda kujiunga na klabu ya Simba kwa mkopo kwa mwaka mmoja akitokea ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Hivyo ni jumla wachezaji takriban watatu. Huyu wa kwanza ni Neo Maema ambaye huyu tayari anakuja kwa mkopo, lakini pia mchezaji mwingine ni Rushine De Reuck, lakini pia na mwingine ni Thapelo Maseko ambaye wote hawa wanakuja kujiunga na klabu Ya klabu hiyo ya klabu ya Simba Sports Club. Na yote kwa yote, maagizo yote haya ni chini ya kocha Fadlu Davids, ambapo alishawahi kuifundisha pia aliwahi kumfundisha pia Rushine De Reuck wakati anaifundisha timu ya Maritzburg United ya Afrika Kusini, na Rushine De Reuck alishawahi kuwa beki bora wa msimu kule nchini Afrika Kusini mwaka 2022. Lakini mbali na hivyo, beki huyo Rushine De Reuck ambaye ni mchezaji mpya wa klabu ya Simba anaweza kumudu kucheza nafasi tatu uwanjani, kwa maana Rushine De Reuck anaweza akacheza kama mlinzi wa kati, lakini pia mlinzi wa kulia pamoja na kiungo mkabaji. Hivyo majina yote haya tayari yamekwisha kuorodheshwa na ni swala la muda tu kwenda kutambulishwa kwa wachezaji wote hawa. Hivyo Ahmed Ally ameweza kuwatoa hofu mashabiki wa Simba na kusema kwamba tayari wamekwisha kusajili wachezaji ambao ni wakubwa na kila mwana Simba atakwenda kumfurahia. Yapi maoni yako baada ya hiki ambacho amekiwasilisha afisa habari wa klabu ya Wekundu Msimbazi ni Simba Sports Club juu ya sajili ambazo wameweza kuzifanya, lakini bado hawajaweza kuzitangaza ama kuziposti rasmi kupitia peji yao za ukurasa wao wa Instagram, kwa maana ndani ya ukurasa wao rasmi wa Simba Sports Club. Lakini pia kikosi cha Simba pia kimeweza kufanya mazoezi ya mwisho mwisho ya afya ikiwemo pia kijumuisho mazoezi mepesi, lakini pia mchezaji pekee wa kimataifa alirejea mazoezi Joshua Mutale aliyempanzu wengine wa kimataifa sio sehemu ya wachezaji waliofanya programu yao leo ya vipimo pamoja na mazoezi mepesi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa 2025, msimu wa mwaka 2026. Lakini pia mbali na hivyo, mlinda mlango Hussein Abel pia naye ameweza kuongeza mkataba wa miaka 2 kusalia ndani ya klabu ya Simba Sports Club, ambapo Simba wao pia wameweza kuamua kumbakisha golikipa huyu Hussein Abel. Hii ni Niyako TV, mimi naitwa Official Motra Msonaji. Hadi wakati mwingine nikusii, kama na mara kwanza kujiunga na sisi, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika video zetu.